Hivi karibuni pamekuwa na announcements kubwa kutoka kwa wasanii wakubwa wa muziki wa Bongo Flava wa kike na wa kiume kuhusiana na ujio wa kazi zao mpya. Na kumbuka LULUDIVA pia aliandika na kuwaomba wakubwa wapumzike kidogo ili wasanii wengine waweze kutoa kazi. Basically kwa kama vile anatania kwamba wasanii wakubwa wamekuwa wamedominate sana industry, wamedominate sana hizi streaming platforms kwa kutoa kazi zao kubwa na kuzipromote kwa nguvu kubwa. So akawaomba kama vile wakubwa wanaweza wakapumzika kidogo ili wasanii wengine watoe kazi zao. But anyway, ni utani tu ambao sometimes wasanii huwa wanatupiana pale ambapo panakuwa pana ule mwamko wa ngoma mfululu kwenye muziki wa Bongo Flava. But anyway, so tarehe 28 ni siku ambayo zitatoka ngoma kama 4 kama sio 5 za wasanii wakubwa Tanzania. Harmonize anaweza katoa ngoma, Marioo ameconfirm leo kwamba anatoa ngoma, lakini pia Zuchu amesema naye anatoa ngoma mbili, as in double release tarehe 28 mwezi wa 7 2023. So baada ya Zuchu na Harmonize kusema hivyo, Marioo ametangaza leo kwamba anatoa big record kutoka kwake tarehe 28 mwezi wa 7, as in mwezi huu. So kutoka kwa Zuchu ni collabo featuring Zuchu, huyu ni Nana Fofei. Alafu pia Zuchu atatoa ngoma yake mwenyewe inaitwa Honey. Alafu Marioo sasa leo kupitia IG yake ametangaza rasmi kwamba anatoa ngoma tarehe 28 Julai na ameandika, "My favorite song which I'm sure will be your favorite too is dropping on July tarehe 28, save the date." Umeona bana, ngoma yake ambayo anaiaminia na kuikubali sana, ambayo anaamini pia kwamba itakuwa ni ngoma ambayo unaiaminia na kuikubali sana, inatoka Julai tarehe 28. So ni ngoma kubwa tatu kama sio nne zina drop tarehe 28. Hii ni siku moja. Kutoka kwa mmiliki wa IG page inaitwa Diamond Forum underscore. Hii ni IG page ambayo ni maarufu kwa kupost updates za Diamond Platnumz. Unahitaji kujua chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Diamond Platnumz, kwenye muziki wake, streamings, jinsi ambavyo ana perform, umeona bana, zile takwimu na issue zingine kama hizo, unaweza ukadondoka kwenye hiyo page ukajua zaidi. Yeye ameandika kwenye comment baada ya hii story ya Marioo, ameandika ngoja akapambane na Zuchu pamoja na Harmonize, wote wanaachia hiyo tarehe. At least now the industry haina scarcity of music, akimaanisha kwamba kwa sasa industry haina mapungufu ya muziki. Wasanii wamekuwa na uthubutu mkubwa na wametumia hii fursa kuchangamsha game na kujikuza.